Watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Siku ya leo tunaendelea kupeana elimu ya kiafya, afya ya kimwili, ya kiroho na kiakili. Siku ya leo Dr. Chikalamoto nilitaka kuwapa elimu ndogo ndugu zangu na rafiki zangu ambao mko kwenye chaneli yangu, mko kwenye TV yangu. Kuna jambo ambalo mkapaswa kulielewa katika maisha yenu. Unapokutana na jambo kama hili, unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na tahadhari nalo. Hili jambo lenyewe ni kuhusu swala la ndoto. Kuna ndoto ambayo ukiota ndege kakunyea au kunguru, watu wengi wanaita kunguru au kwa sababu ni wanyama ambao wako pwani huku wengi, unaota kunguru kakunyea. Haijalishi huko pwani, hata bara unaweza kuwepo, kwa sababu kunguru wapo mikoa mbalimbali, lakini inategemeana ni kunguru wa namna gani. Kwa hiyo unapoota kunguru kakunyea mavi, hiyo sio ishara nzuri. Au vile vile wewe unaota damu, ukiota damu imemwagika, jua kwamba hiyo katika maisha yako sio ishara nzuri. Vile vile unaweza ukaota ndoto kwamba wewe umemwagiwa maji machafu, umemwagiwa maji machafu, jua kwamba kuna mikosi, balaa, manuksi yanaenda kukukuta katika maisha yako. Vile vile kuna watu wengine unaota kwamba umedumbukia kwenye shimo la maji machafu au shimo la maji taka, jua kwamba unaenda kukutana na mikosi mibaya katika maisha yako, unaenda kukutana na nuksi kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo kwa ndugu zangu, hii elimu nilitaka kuwapa siku ya leo mkaelewa, unapokuwa unaota hizo ndoto ujue kwamba sio ishara nzuri, jitahidi kujikwamua. Kuna tiba za aina mbalimbali kwamba wale ambao wako karibu na bahari, wale wako karibu na bahari, tenga siku ya, kama ukiota ndoto kama hizo, chukua, nenda baharini. Ukifika baharini, hebu ingia baharini, nenda kaoge kwa manuizo. Fika zama kwenye maji, oga kwa manuizo, usioge na sabuni. Ukishaoga usijifute, unatoka nchi kavu, unasimama, unaacha yale maji yanakaukia ndani ya mwili. Ukishaacha yale maji yanakaukia ndani ya mwili, basi wewe unaweza usioge maji mengine, jioge kwa siku hiyo, oga maji ya chumvi. Na jitahidi unapooga katika maji ya bahari, ingia baharini, oga maji ambayo yamefika kwenye magoti. Usioge maji ambayo ya kuoga kwenye mikono, yaani oga maji ya kuzama. Ina maana unaenda kutoa nuksi na balaa zile ambazo tayari unakuwa umeshatupiwa, kwa sababu hizo ishara ya ndoto kama hizo ni ishara ya balaa ya vitu ulivyotupiwa katika maisha yako. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, jitahidi kama umefanya siku ya Jumanne, ni maana siku za kufanya katika wiki ni siku mbili, Jumanne na Alhamisi ndio unaweza ukafanya hilo jambo. Kwa kama umefanya Jumanne, siku ya Alhamisi chukua udi, una udi kama saba, zichome, zizungushe pale ulipokaa, unawasha mishumaa kama miwili kwa manuizo. Omba kama kuna nuksi zimeingia katika mwili wangu, kama kuna vifungo vipo katika mwili wangu, naomba viniachie, ili kila jambo utakalokuwa nimeahidiwa na kila jambo utakalolifanya liweze kufanikiwa kwa wakati, na kama kuna mtu kaniahidi ahadi iweze kafanikiwa. Ukifanya hivyo, ndugu yangu, utakuwa salama kwa wakati huo. Kitakachokuwa kimebakia wewe ni kujiwekea kinga ili zahama lisiweze kukuta kwa mara nyingine. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaka nikupe elimu ndogo hiyo Dr. Chikalamoto, ili utakapokutana na changamoto hiyo uwe ni mwepesi wa kujikwamua. Kwa hiyo ndugu zangu, rafiki zangu, endeleeni kunifuatilia kwa namba ya simu 0784994048. Kwa hiyo na vile vile endelea kusubscribe chaneli yangu uweze kuendelea kuwa mfuasi wangu, na ukiwa mfuasi wangu utapata faida ya kutafsiriwa ndoto bure pasina gharama yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.